Haja tudanganyane.
Sio?
Yes.
Ground inazungumza.
You like it or not, I'll tell you the truth.
Yes. Ehe.
Mimi by then nilikuwanga nasema hivi, you will hate me, lakini mimi nitasimama na ukweli. I'll tell you to your face in black and white kwamba hii ndo ukweli na hii ni mbaya.
Ni mbaya. Ndio.
Unipende, usinipende, shauri yako.
Wow.
Mm?
Alafu unasema I only live once.
Si ndio? I only live once, by the way.
What?
Yes, hakuna maisha mengine ambayo nitaishi, ni haya tu.
Let me ask you a question.
Ask me.
In this remaining 10 minutes and like so, do you know why Adam accepted the fruit that Eve brought to him after being convinced by the serpent to eat from the middle of the garden?
I don't know. No, I don't know.
Do you know why? It's because of love.
Wow.
It is because of the love that Adam had kwake Eve.
But again, you know, hatukatai. Wajua sometimes by the way, nyi wanaume huwa mnapotoka. You know very well that hii kitu ambayo huyu mwanamke ananiambia nifanye sio sawa. Now that unaogopa kwamba oh, sasa ataona simpendi, oh sijui nini nini, you end up doing the wrong thing.
So that you know,
Sometimes nyi kuweni wagumu, tuambie no na no yenu ikuwe ni no. Sio ukishikwa ndevu kidogo tu ndo ushalegea tayari.
wacha nikwambie kwa nini hatuwezi kuwa hivyo. Ni because do you know the power of the rib?
I know, but sasa
Do you know the weakness that was brought to us?
ikafanya Samson akanyolewa nywele jamani.
The weakness that a man endured after his rib was removed. Unajua wewe?
We sasa wewe unapotoka sasa.
Ah, ngoja nikwambie, si ukirudi from the chronology
Na sasa okay, before uendelee, ni ukweli hiyo rib haiko mpaka saizi, like nyinyi ribs zetu ni nyingi kushinda zenu.
Eh?
Ribs zetu ni nyingi kushinda zenu, like you don't have zote.
Wewe jua kwamba rib ilitolewa. Wacha mambo mengi. Unataka sasa, that is like una doubt.
Ama mlikuwa na ribs extra.
Ah, ah, hiyo ni kama you are doubting.
Mungu akaona wacha nichomoe moja.
You see, Jesse, hapo ni kama you are doubting.
Eh?
Wewe si kifungu kinasema akatoa ubavu.
I'm not doubting, I'm just trying to think loud. Ndi alitoa, unaona?
You understand? Hadi wa leo the name ubavu is so strong kwamba ubavu wangu.
I'm just trying to think loud, unaona? I'm just trying to imagine sasa hamna mbavu zote, like moja moja
Ah, ah, we sasa huko hiyo ndio inafanya unanikasirisha na nataka kukufukuza. Eh? Lakini tena unakuwa mzuri saa zingine, usiwe kama popo, si ndege, si mnyama.
ndege si mnyama jamani.
Hiyo ndio sasa sitaki.
Utaki hiyo.
Sasa the reason as why I'm telling you this is because the love that Adam had for Eva ndio ilisababisha pia akubali, because he had the option to say no.
For Eva.
But what made him to accept the fruit? Ni nini kilisababisha kwamba aweze kubali? Ni because alikuwa mpenda. Akaona sasa akisema ukifanya hivi basi, akaona wacha nichukue haya makosa basi tuwe yetu yote sote, yawe ni yetu sote.
Na sasa hapo ndo unaona in our daily lives tuache kushinda tunakashifu wanawake, oh, mlifanya tukakula tunda tukafukuzwa. Nyinyi mbona mlikubali kula tunda? Because you loved us.
Sasa sisikieni,
Kwa hivyo mwache kushinda mnakejeli wanawake, oh, because of you people mkaenda mkadanganya na nyoka mkafanya tukafukuzwa, saizi tungekuwa kwa Garden of Eden tunakula matunda. Ah ah, you people loved us. We told you kula tunda. Mungu alikuwa amekukataza wewe na kichwa chako ukaona kwamba ili tunda ni tamu, nampenda mke wangu, wacha nile. So sometimes do not blame your wives for the mistakes that you people make.
I'm coming there, I'm coming there.
Sababu you know very well what is right and what is wrong, but you end up doing what is wrong just because you love something, just because you want to prove a point.
Maliza. Haya, another thing, like in day to day lives, unapata kwamba the man anavumilia vitu zingine, ana endure because of the wife, but the other gender inaona kama huyu jamani mpuzi, inaona kama huyu jamani mpumbavu, but this man is just trying to protect the love of the family, the name of the family na vitu kama vile.
Sasa aje? Okay, aje? Do you know there is
But sasa ukiangalia kwa msingi tu mzuri kabisa, inaonekana kwamba yeye ndio mpumbavu, lakini huyu ndio amekosa vile.
let me tell you something. Let me tell you something.
Yeah.
Wajua sisi wanawake we can see kama mtu ni mpumbavu ama ni mtu ana akili. We can see it kutoka mbali. So ukiona mtu anakuchukulia kama mpumbavu, ashaona kwamba wewe ni mpumbavu, especially for the women. Akikuona unakaa mpumbavu mpumbavu, kuna vitu anafanya anaona ni kama ambaye alishaona wewe ni mpumbavu. So usichukulie ni kama ambaye mwanaume anavumilia eti sasa sijui aonyeshe sijui nini, alafu mwanamke amchukulia kama mpumbavu. Hamchukulii, ashaona kwamba huyu mwanaume ni mpumbavu.
And then another thing, another thing,
Unaona? So we don't just take things like that. Tuko na akili hizi mbili, nyinyi mna akili hii moja.
and then another thing, wacha hata tuwe na sufuri. Another thing is Men will be men and women will be women.
Hatukatai.
Let me tell you, after all those things that happened in the Garden of Eden, Mungu aliaddress nani?
Hatukatai. Aliaddress Adam.
You see? So inamaanisha hata kama makosa imefanyika kwa nyumba na mke ndiye alisababisha, the man, the head of the house, will be held accountable. Atabeba mzigo. But sasa when this man anabeba mzigo, sasa the other side anaonekana mjinga. But sasa yeye ndio alikuwa abebe tu mzigo because from the word go yeye ndio the head. But sasa
Yeah, you're the head, but you're not using your head. You're not using your head. That's why you're in trouble. That's why there is a mess in your home. If you were using your head in the right way, hatungekuwa na mashida.
Okay.
Ningekwambia kitu naambia no, hiyo ni mbaya, haifai kufanywa hivyo.
Haya, wacha nikurudishe tu kwenye Garden of Eden. Eve alitoroka Adam, alimwacha, kaenda huko ampiga mastori na nyoka.
Yes.
Nyoka akamdanganya. Sasa mbona alienda? So sometimes you women go out there, look for trouble, and then come back, you want solution from us.
Okay. Why are you accepting the troubles then?
Eh?
Why are you accepting those troubles that you're bringing? Why?
Because of love.
Hakuna, there's nothing like love. Tumia kichwa chako wewe kama kichwa, tumia kichwa chako vizuri. Usikubali nilete shida kutoka nje nikulete, alafu unakubali tu hivyo.
Ah, nini?
Unaona, nyinyi saa zingine mnatublame kwa vitu zingine zenye mnafaa tu kuwa mnasema mnatengeneza.
Ah. Kwa hivyo tuwaruke, tuwaruke.
By the way, msituruke, tuambie to guide.
Ehe.
That's why you're the head. Guide us.
Sasa umeambiwa, sikiza,
That's why tuliumbwa wa mwisho. Nyinyi ndo wa kwanza, mtu guide. Do you know the work of a firstborn in a family?
ndio hiyo umshaambiwa hii ni kibaya, hii ni kibaya. Haya, huyu ametulia, ako tu mahali yake, lakini we you are going for it, why?
Sasa si nitaenda, labda akili inaniambia ni kizuri, ni kitamu, niende nilete.
Hakuna pia you use your common sense, hakuna, wacha kuleta.
Sasa ningeenda kuleta niambia, "Ah, hii rudisha, sio nzuri," lakini wewe naleta na unakubali tu, unakubali tu.
Ah, we nawe pia wacha kuleta majanga, wacha kuleta majanga kwa familia.
So sometimes mi nafikiria maybe it's the right thing to do, then I just go and bring, unaona?
But from above
Like Eve felt like the tunda was very sweet and that's why she decided, no, let me go and test it. Akapata ukweli ni tamu.
that was bad, that was bad.
Sasa Adam angekuwa anatumia kichwa chake kama the head, hangekula lile tunda, angefikiria kwamba Mungu alisema nisikule.
Sasa kitu ambacho nimekuambia awali, power of the rib.